Hata kama mguu ukikatika nitatembelea magongo. Acha ujinga wewe.
Sijui hapa nifanyaje, nifanye, siwezi. Basi.
Sasa hivi
Toka kwangu.
unanifukuza.
Tumeshinda kuelewana, ondoka. Toka nyumbani kwangu bwana, toka.
Unanifukuza katika kaka. Nikwambia hivi.
Toka kwangu kakangu, nakuheshimu.
Hela
Nisikuvunjie heshima. Nakuheshimu, ondoka.
Hela ya nyumba nimeitafutia kwenye madubwi na nimeimaliza kikamali kamali.
Ondoka. Ah, sawa sawa, nenda nenda.
Na ukikaa vibaya na hii nauza.
Toka, toka toka toka.
Acha ujinga bwana wewe.
Toka. Mume wangu yupo, hawezi kuuza hii nyumba sio.
Natoka kwani hapa wewe pangia vitu vya kufanya.
Nenda nenda nenda. Nenda ndio nenda.
Nimepata kwenye
Yani furusi la mtani kwetu Pakistani, dele na mamwela wanatuinda kama mbugani. Mtani kwetu stendi ya jela onaisha chapu yani, limevunjwa na masela watu mikono puani. O mama o YAI Visa.
Nyimbo.
Unataka utunge nyimbo? Haya, wewe utaimba nyimbo gani? Ndio unaandika mistari fresh, ndio? Haya, nyimbo inaitwaje?
Ya Iviza.
Inaitwa YAI Visa. Mdogo wetu una maseke nayo. Kwa hiyo umeandika mwenyewe hiyo ngoma? Ya. Marufa. Poa, sasa tufanye hivi. Mimi nitakupeleka studio fresh na utarekodi hizo ngoma fresh, na ikiwezekana hata kideo utatoa. Sijui unanielewa?
Eh.
Na kingoma utatoa fresh, yani watu pambe kwenye YAI Visa hiyo. Sijui hata YAI Visa imeongelea nini, hata sielewi. Sema fresh.
Oh.
Uhakika? Nitakupeleka hapo studio. Kwa hiyo huwezi kunipa hata mistari kadhaa?
Wewe Uremo, hivi wewe nilishakukataza kukaa na mdogo wangu hapo maskani?
Kwani mdogo wako akija maskani hapa anapelea nini?
Mdogo wangu bado mdogo.
Dharau hizo.
Dharau gani?
Fanya bwana.
Yaani wewe sikia, wewe akija maskani sikaja katulia na Uremo, kuna tatizo gani mama?
Sawa, hamna shida, ila naomba asipatwe na chochote.
Sasa unahisi nafanya nini huyu mdogo jana? Poa basi, bado pambe.
Sawa, mimi naenda.
Kwani wewe unampenda au mwanangu?
Mimi dada yako nampenda kweli. Penda dada yako mpaka nakupenda na wewe. Sijui unaelewa?
Dharau hizo mwanangu.
Sio dharau sasa. Hebu tuachane hizo habari bwana. Mimi nataka urekodi hiyo ya hivi. Sijui unanielewa? Na tutoe hilo ngoma kwa babake hiyo ya Visa.
Shani, au na wewe unahitaji nianze kujielezea kama nilivyokuwa najieleza kwa mwenzako? Unajua siku zote mtoto wa kike wake ni baba. Tutakukuluka kukuluka, tutahangaika hangaika, alafu kitakachobaki ni wewe na mimi tu. Ukweli nimekosea. Kwa sasa inabidi nikubali tu kuwa nimekosea, japo nilikuwa nimetazamia jambo langu kwa jicho lingine, nilikuwa ni kuwakomaza tu, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Imefika kipindi naomba msamaha mpaka naona kama najivua nguo, najidhalilisha. Ni kweli nimekosea na nimekosea sana, lakini ni wakati wako sasa kuonesha mapenzi ya dhati kwa baba yako. Jaribu kukaa na ndugu zako, zungumza nao.
Kwa naona wanachofanya wanakosea.
Kwa upande wao inaweza ikawa sawa, kwa sababu nimewakwaza, nimewaiumiza mioyo yao. Sitaki tena mimi tena nitumie ile misemo ya zamani eti mtoto akinyea mkono huwezi kuukata. Nisameheni tu. Mnashindwa kusamehe, yaani msamaha unagharimu shilingi ngapi?
Najua kabisa nimekosea, nimekosea, nimekosea. Inanigharimu shilingi ngapi? Yaani leo siko na mama yenu, ameshafariki. Nakaa mbali na wale watoto ambao nilikuwa nategemea wao wananiliwaza kwa wakati huu mgumu naopitia.
Mimi naweza kukuelewa kama mtoto wa kike. Au anaweza kukuelewa? Umesababisha mimi na kaka zangu tunalala chumba hichi kimoja. Haukutupeleka shule. Haukutujaribu hata kwenda kutufundisha ufundi, yani kusema mama tuna fani fulani hapa mjini. Haujafanya. Mwisho wa siku ulichofanya wewe ni kwenda tu kuuza nyumba, sisi tutajua wapi tutapakukaa. Si ndio? Sasa hivi unakuja unaomba msamaha. Hatujakataa. Au sijakataa. Lakini msamaha wako una faida gani kwetu? Au nikukusamea utapata nini?
Ulishindwa kujiongeza na wewe ukang'ang'ana humu ndani unakaa, unashindwa kutafuta hata mwanaume wa temporary tu ukapanga chumba huko mkaishi.
Ah. Kwa hiyo unanifundisha niwe kahaba?
Sio unakuwa kahaba. Inafika kipindi mzazi napata hasira mpaka naongea matusi, mpumbavu wewe. Mimi sio mtu kuja kulalamika mara kwa mara mara kwa mara. Watu wanafahamu wadhifa wangu ni wakati niko na nyumba yangu mjengo, nyewe watoto mmekaa hapa.
Wewe wadhifa uko wapi sasa hivi?
Ilitakiwa kukaa na mimi kwanza kujua ni
Mimi si kuimba. Fanya kwanza mazoezi. Haya, maliza 10 tu tunaondoka. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oh, pole.
Toka.
Basi unaona. Basi unaona.
Utaki hata kusaidia.
Mambo.
Amefika, mwambie mwenyewe.
Najua na shida. Najua ninacho cha kumwambia. Lakini alitakiwa tu aniheshimu hata kama kiuongo uongo, niamkie shikamoo baba, eh? Alafu endelea kununa. Yaani ni heshima yangu nipe, mimi bado ni babako.
Hivi hauna earphone hapo?
Mimi nianze kutembea na earphone au yaani unamaanisha ninavyoongea sauti yangu kama nimevaa earphone au?
No. Ila kelele afu bla bla nyingi faza. Natamani ningekuwa na earphone nisisikia hiki ambacho unakiongea.
Oh. Kwa hiyo naongea pumba. Mashudu. Leo nikwambie kijana. Ungenisikiliza. Najua nimekosea lakini ungenisikiliza tu.
Hamna heshima, wakubwa dogo watazamani, mapenzi hakuna, leo wakwako kesho fulani. Yani
Sio mrefu huko atakuja faza. Ana hizo pumba ambazo unaziongea. Sasa sister, ngoja mimi nikaposti hapo harakati.
Sawa.
Oh, YAI VIZA, YAI VIZA.
Anakula golfo mtoto wa kiume. Ndio maana hata ameshindwa kunijibu majibu ambayo yanaendana na umri wake na kuangalia umri wangu. Hebu naomba jaribu kaa na ndugu zako. Hebu waambie kuwa msameheni baba kakosea.
Asante.
Bora mgoja. Nakuomba. Wewe ndio nakuomba huku nje. Vipi?
Niliangusha pochi yangu.
Utakuwa umeniletea.
Nitapochi. Ndio hivyo.
Pole baba, sikumbuki.
Tabia mwisho.
Haya.
Iko boy, mbona kwa fujo babu? Unakuwa unanivuta vuta, unaniburuza buruza unavyotaka mambo vipi shehe? Eh?
Sasa hapa mimi nimekuja kupangilia misondo kitaa. Oa, hizi habari za kumfuatilia dadangu mimi sitaki. Sasa kuja kufanyia kitu kibaya utakaa uamini.
Au sio? Sasa mimi sijakuelewa, wewe umekuja kama nani? Yaani kwanza sikuelewi elewi. Funguka babu, wazo kufuatilia dada za watu, wewe nani yani kwenye taarifa wewe? Wewe sikuelewi babu ujue.
Ah, uelewi. Ina maana wewe ndio unachezea dada za watu mpaka uelewi hata ni yupi unamchezea, si ndio? Sasa mimi nakwambiaje? Kaa mbali na Shani. Yaani mpaka anakuja kuniambia mimi wewe babu utakiwi. Na kama utakiwi babu kaa mbali na huyu mtoto, nitakuja kuzingua utakaa uamini.
Kumbe wewe ndo kaka Shani. Basi fresh, nimekuelewa babu. Lakini ulichofanya sio poa mzee. Pale ni kazini, unaona unanizaidisha mbele ya wateja wangu na nini, unanivuta vuta, unaniburuza unavyotaka babu, sio poa. Ni mwenyewe muhuni vile vile. Usinione hivi nimenyoa hivi, ona dread yako ukajiona wewe ndo taifa ndo Tanzania. Ni mwenyewe muhuni vile vile, popote nakinukisha mzee. Sema kitu kimoja, nimekuelewa kuhusu dada yako. Lakini naomba nikwambie hii issue. Yule sister yako yule ni mzuri kwanza, cha kwanza niwasifie kwa hilo. Alafu pili, yule kapevuka tayari, kafikia umri wa kuwa na mwenzake. Sio mna anajibana bana pale magetoni kwenu pale. Au sio babu?
Kwa mwanangu unadaika na ile rangi ukichekelea shepu la kuchanganya. Sasa sikia, kaa mbali na dada yangu. Nakuja kufanya kitu kibaya wewe utakaa uamini hapa ujue. Oya we, kaa mbali na dada yangu.
Haina noma.
Eh.
Fresh.
Ndio nishakwambia kaa mbali na dada yangu.
Babu, si nimekubali fresh, nini unaobweka bweka nini bana ushuzi basi babu. Shida nini? Kwanza umekuja umeniharibia sifa hapo. Na nivutavuta kama mbu na niburuze buruze unavyotaka, nimekuangalia tu. Mimi mwenyewe ni muhuni vile vile. Na wahuni kibao ujue.
Sasa ndio nataka kwambie mimi nakupiga wewe na wauni wako vile vile.
Ona binti lompenda mimi, hata baba yangu naye kavutiwa. Sonona na kaka yangu mimi, kafolavu na changanyikiwa. Naiona vita ise, naona magomvi kibao. Bora nikae kando kinyonge niache chao, nipata shika ise, staki kosana na wao. Pale mpweka chambo ameleta ndoano zao. O mama o, YAI Visa